Ya haraka. Aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu Hussein Khalid na Hanifa Adan wamelaani vikali kitendo cha kufurushwa kwao kutoka nchini Tanzania. Wakizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Mutunga alieleza kuwa wanapanga kuchukua hatua za kisheria dhidi ya serikali ya Tanzania kwa kitendo hicho ambacho walikitaja kuwa kinyume cha haki za binadamu na msingi wa sheria za kimataifa.
What we are going to do is to seek legal advice to sue the government of Tanzania, because this kind of thing of detaining people and you don't tell why, and they were in the East African community, it's not right. And these dictatorships, in the East African communities, if we don't watch and if we don't resist them, we are going to have fascism.
Jambo ambalo limetutia wasiwasi mkubwa, Boniface Mwangi hadi hivi sasa hatuna uhakika wa hatima yake. Tunajua jana usiku walijaribu kumkamata, walienda mpaka kwenye chumba chake, na leo hii habari zilizoko ni kwamba wanamshikilia kwa mashtaka kinyume na wanasema section 45 ya Immigration Act.
Find it very petty and ridiculous. Why would a whole state have a list or mark activists coming into the country to stop us from attending Tundu Lissu's case? So I'm asking what Samia is scared of.